Kuna kitu nafahamu juu yake.
Jambo gani hilo? Tafadhali naomba niambie.
Oh, SecretHeart, SecretHeart, SecretHeart.
Samahani. Ni kama nakufananisha hivi, wewe si ndio yule mpenzi wake na Maganga?
Ndiyo, ni mimi.
Nahisi utakuwa unapitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano baina yako wewe na Maganga. Lakini unachotakiwa kujua, Maganga amepitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yake, hasa hayo yaliyopita. Na kama kuna chochote unachokipitia kwa sasa, unachokiona kitabia, unachokiona kwenye mwenendo wake wowote ule, jua ni matokeo ya tabu anazozipata kutokana na mambo yake yaliyopita. Na haya yote yalisababishwa na mwanamke kama wewe. Sijui unanielewa?
Bwana, hebu niache. Nimekwambia naenda mara moja narudi sasa hivi.
Zaisha, hivi sasa hivi umekuwaje wewe? Yaani unadiriki kunijibu mimi hivyo?
Kwani mimi naenda wapi? Si naenda kwa rafiki yangu. Na huko naenda kufanya kitu kibaya gani? Si naenda mara moja tu na kurudi jamani.
Kwa rafiki yako ndo kila siku? Ni rafiki gani ambayo kila siku unaenda kwake tu? Yeye hawezi kuja hapa. Wanawake wenzio wote wapo wametulia kwenye majumba yao, lakini wewe kila siku ni kiguu na njia. Mbona umekuwa hivyo?
Jamani, kwema?
Kwema tu.
Amani ipo.
Amani ipo.
Mbona nikizitazama sura zenu ni kama vile haziko kabisa kwenye kuhubiri amani. Maganga, na hii ndo amani ulikuwa unazungumzia?
Hiyo ndiyo hali ambayo iko sasa hivi kwenye ndoa yangu mwenyekiti, na ni kitu ambacho kinaniumiza sana, ila kitu ambacho kinachoniwazisha zaidi, unapita ni mwezi wa 3 sasa, siujui mwili wa mke wangu.
Unamaanisha nini Maganga?
Maana yangu ni kwamba sijakutana kimwili na mke wangu yapata miezi 3 mpaka sasa. Na kila ninapojaribu kuongea naye au kumuuliza sababu ni nini, yeye ananijibu ya kwamba hana hisia kwa sasa.
Sawa. Sasa kwa mimi ninavyofahamu, mtu anaposema hana hisia, pengine kunaweza kuwa kuna sababu mbili, tatu, labda na zingine zinazofahamika na watu. Cha kwanza mimi ninachojua, swala la mtu kukosa hisia inaweza kawa ni msongo wa mawazo, changamoto labda vyakula anavyokula. Wewe labda umejaribu kudadisi hili, umegundua nini?
Kusema labda msongo wa mawazo, naweza nikakataa au nikakubali, ila sidhani kama kuna msongo wote wa mawazo ambao mimi namsababishia. Na kuhusiana na swala la chakula, mwenyekiti, mimi napambana sana kuhakikisha mke wangu anakula kile anachokitaka na anatimiza mahitaji yangu yote kama mwanaume.
Langu la mwisho, kama ikitokea umeolewa na Maganga au na mwanaume mwingine yoyote yule, kumbuka kuwa mahusiano, hisia hazichezewi hata kidogo, kwa sababu kosa la mwanamke mmoja linaweza kugharimu zaidi ya wanawake 1000. Nadhani utakuwa umenielewa.
Oh,
Habari yako?
Salama.
Hapa ndo anapoishi Mkango?
Ndio hapa.
Nimemkuta.
Hapana. Ametoka.
Ameelekea wapi? Na je, anaweza akarudi saa ngapi?
Kuhusu kurudi waga anarudi usiku.
Samahani. Kuna binti anaitwa Sada. Ana mahusiano ya kimapenzi na Mkango. Wewe unalifahamu hilo?
Hapana kwa kweli. Maana kakaangu waga analeta wasichana aina tofauti tofauti. Ni ngumu kumtambua Sada.
Sasa Mkango akirudi, mwambie anahitaji kituo cha polisi cha kati.
Kwani wewe ni askari?
Ndio, mimi ni askari.
Kuna tukio uliniambia unalijua linalomhusu kakaangu, lakini hiyo siku hukuniambia. Je, unaweza ukaniambia ni tukio gani?
Kuna nini kimetokea mpaka unauliza hivyo?
Leo nyumbani alikuja askari akamuulizia binti anaitwa Sada, lakini kutokana na wingi wa wanawake anaokuja nao kakaangu nyumbani, nilishindwa kumtambua huyo Sada ni nani.
Huyo binti unayemwona hapo amelala chini, huyo ndo Sada, na huyo aliosimama hapo ni kaka yako. Sina uhakika, ila nahisi kaka yako atakuwa amemuua huyo binti. Huenda kwa sasa ulimwengu umeamua kuonesha kile ambacho anachokifanya kaka yako. Ulikuwa ni usiku mkubwa sana wa manane. Natoka kwenye pilika zangu za upigaji picha. Wakati napita kwenye hii mitaa nyumbani, nilihisi kuna mtu anachimba kitu. Nilipojaribu kusogelea kutaka kutizama kwamba ni nani anayefanya hivyo, ndipo nikakutana na hicho ambacho ulichokiona hapa. Ushauri tu wa bure, Maida. Mwambie kaka yako ajisalimishe mwenyewe kituo cha polisi, na sio akaruhusu askari watumie nguvu, kwa sababu ukweli utabainika tu.
Habari mwenyekiti.
Salama Maida. Vipi wewe?
Salama tu. Kuna habari za upotevu wa binti anaitwa Sada. Sijui mmeshampata?
Si hapana. Mpaka sasa hivi bado namna dalili yoyote yenye kuonyesha kwamba tunaweza kumpata. Hata hivyo ndugu zake, nikimaanisha familia nzima, pamoja hata na sisi wenyewe kama serikali tumehangaika na hili jambo kupambana nalo, mpaka sasa hivi hakuna dalili yoyote ambayo inaweza ikaleta matokeo. Vipi, huu ujio wako kuna chochote unafahamu kwa hili?
Nafahamu upotevu wa huyo binti na namjua aliyofanya apotee.
Wewe, huyu si kakako?
Ni yeye.
Mkango? Hii inawezekana vipi?
Shikamoo kaka.
Hapo vipi?
Samahani kaka. Kuna binti amepotea anaitwa Sada. Unamfahamu?
Hapana, mimi simfahamu.
Ni bora kama unamfahamu huyo binti, ungesema tu ili uache kusumbua watu wanaomtafuta.
Maida, mimi nimekwambia huyo binti simfahamu. Kwa hiyo unalazimisha nikubaliane na swali lako? Alafu kwa nini siku hizi umekuwa ni mtu ambaye unaniuliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu? Maana yako ni nini? Au unataka nini yani? Kumbuka mimi ni kaka yako, mimi sio umri wako. Umesikia Maida? Jaribu kuniheshimu, sawa? Sio unaniuliza maswali tu ya ovyo ovyo. Simjui.
Sio kwamba nakulazimisha, bali nahisi tu huyo binti huenda unamfahamu na unajua alipo.
Nitakutia makofi Maida. Umetumwa unichunguze? Ikitokea unaniuliza tena swali la kipumbavu kama hivyo, nitakuja nikudhuru. Na kwa nini unaniuliza maswali ya kishenzi kama hivyo? Umetumwa? Mimi nimekwambia simjui. Kwa hiyo amini hivyo simjui.
Basi samahani.
Samani ya nini? Unaomba msamaha? Yaani unafanya kosa makusudi kisa kuna neno msamaha, si ndio? Acha mambo yako ya ajabu wewe. Acha habari za sana. Sasa tunaonana.
Halo mwenyekiti. Kaka amesharudi. Amerudi sasa hivi. Kwa hiyo njooni haraka. Njooni haraka kabla hajaondoka. Aya, sawa. Nimeshamuita, anakuja.
Sawa. Mwanamkango.
Saizi mwenyekiti.
Salama, habari yako?
Safi za majukumu.
Salama. Sasa huu ugeni bwana ni wa kwako. Nimekuja na huyu ni afisa usalama kutoka kituo chetu cha kati hapo. Kuna mambo tunahitaji kuyaweka sawa. Naomba ajitambulishe kidogo.
Naitwa Inspector Malebo, askari wa jeshi la polisi.
Karibuni ndani basi tuzungumze.
No, hapana, usijali. Hili jambo linaongeleka tu hapa hapa.
Bwana Mkango, unahitajika kwa mahojiano kwa ajili ya kulisaidia jeshi la polisi sasa hivi.
So, mahojiano gani sasa? Mimi mbona ghafla alafu sielewi nini ambacho kinachoendelea.
Ya, ni kweli hili jambo la ghafla, lakini kwa sababu limekaa kiserikali ndio maana mwenyekiti niko hapa. Kwa hiyo alikuja kwangu akanipa taarifa na mimi nikaona ni busara zaidi niongozane naye ili tuje hapa. Kwa hiyo usijali bwana Mkango, tunachohitaji sisi wewe ni kwenda tu kutoa ushirikiano kwa hicho ambacho kinachoendelea huko. Sawa?
Sawa basi naomba nibadilishe nguo.
Mkango, tii sheria bila shuruti. Twende hivyo hivyo ulivyo. Haraka.
Sawa.
Samahani kwa kuchukua muda wako, ila wito wangu wa kukuita hapa Kuna jambo nahitaji nikueleze. Nakiri mimi nilikuwa ni mwanaume mbaya sana kwako. Ulinipenda, ulinijali na kunithamini, lakini sikuweza kutambua hata theluthi ya upendo wako, hali ambayo ilipelekea kukupa maumivu makali sana. Ila jambo ni moja ambalo unatakiwa kuelewa Zahara. Haya yote yaliyotokea sio kwa sababu ni mimi tu nimeamua, ila ni juu ya vile ambavyo na mimi vinavyopita ndani ya moyo wangu, vilivyoniumiza na vilivyoniadhibu pia. Sijui nitumie kauli gani kukueleza.
Usizungumze sana Maganga. Kabla ya kuongea yote mimi nilikuwa nishajua kila kitu. Na nikuahidi kitu. Sitakuumiza kama alivyokuumiza mwanamke kwa zamani. Nitakupenda, nitakujali na nitakuheshimu pia. Na kingine Maganga, sihitaji tena mapenzi yetu kujificha ficha kama zamani. Kama unanipenda kweli, nahitaji tufunge ndoa. Niwe mke wako wa halali, nao pia mume wangu wa halali. Nikombe kitu. Naomba unioe.
Nipo tayari kukuoa Zahara.
Kweli?
Ndio.
Nitafurahi sana.